Karibu sana. Niko hapa na leo nimekuja mbele yako hapa kwa ajili ya kukukumbusha tu kwamba katika group letu la WhatsApp, katika utaratibu ambao nilikuwa nimekuelezea kwamba itafika wakati tutakuwa tunaanza kukutana na watu ambao waliwahi kupita hapa, watu ambao kwa maana waliwahi kusimulia shuhuda zao, maisha yao, walipita hapa, kwamba watu hawa tutaanza kukutanisha nao wewe katika group la WhatsApp, na ambavyo itakuwa rahisi kabisa kuweza kuuliza jambo lolote, kwa sababu kuna wakati sisi naweza nikafanya vipindi na watu, lakini kuna maswali naweza nikabakiza, kila mmoja anakuwa na swali lake, lakini wako watu wengine ambao wangependa wawasiliane na hao watu moja kwa moja. Kwa hiyo tumetengeneza hiyo community kwenye group la WhatsApp kwa ajili ya watu wote ambao watakuwa wako tayari waweze kukutana, waweze kuuliza maswali. Kwa hiyo kwa mfano wiki hii tunaye mtu mmoja anaitwa Lwanda Magere, nafikiri unamjua, Bakora za Mkakati, mtu ambaye alipita hapa na shuhuda yake pia ikawa nzito sana, kwa maana ya alielezea yale yote ambayo aliyapitia makubwa. Kwa hiyo tunaye wiki hii kwenye group la WhatsApp na tayari yupo kwenye group, na watu waliopo kwenye group la WhatsApp tayari wameanza kuuliza maswali. Tutakuwa naye kwa muda wa wiki moja, kama maswali yatakuwa yameisha, lakini kama yatakuwa hayajaisha manake yataendelea. Yatakapoisha tutaleta watu wengine, kwa sababu wamepita watu wengi hapa. Kwa wiki hii tunaye Lwanda Magere. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwenye group, lakini group sio tu kwa ajili ya watu kuuliza tu maswali. Group tumelitengeneza special kabisa kwa ajili ya watu ambao wako tayari kwa ajili ya kusaidia kazi hii, kwa ajili ya kutoa sadaka yao kwa Mungu ili kazi hii iendelee kufanyika, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto kubwa na ngumu katika uendeshaji. Kuna watu wengi sana ambao tunashindwa kuwafikia kwa sababu ya gharama. Umeelewa? Wako wengi sana, wengine wana mastori makubwa zaidi hata ya watu ambao ushawahi kuwasikia wewe, lakini wako mbali, wako mikoani na huko gharama ni kubwa, zinatushinda. Umeelewa? Kwa ndio maana tukaamua tuweke huu utaratibu wa grupu la WhatsApp kwa ajili ya watu kuweza kutoa au kuchangia hapo. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tolee Mungu, toa kwa ajili ya Mungu. Baraka ambazo Mungu atakuwa anaziachia kwa watu wote ambao wanapita hapa, wawe watumishi wanapotoa shuhuda, Mungu baraka ambazo atakuwa anaziachia kwa watumishi, baraka ambazo atakuwa anaziachia labda kwa sisi ambao tunaendesha vipindi hivi, basi baraka hizo pia na wewe zitakupata na wewe. Napenda kujiunganisha na Mungu, jiunganishe na Mungu. Yaani Mungu anatoa baraka kila siku na baraka zake ziko kwa watu wote, lakini sio wote. Kuna wale ambao kama wanaompendeza Mungu huwa wanapata baraka zaidi. Kwa hiyo sasa cha kufanya ni nafasi pia ya wewe kupata baraka za Mungu katika maisha yako yote duniani na hata nje ya dunia. Sikia, mbinguni mara nyingi unasikiaga, sio unasikia, ni uhalisia. Kuna wakati wa utakapofariki, namaanisha hivyo. Yaani kuna ile wakati wa kuvikwa taji, kupongezwa na Mungu kwa utumishi au kazi ambayo umeifanya duniani. Umeelewa? Sasa unaweza sio mtumishi wa kuwa na madhabahu, kwa maana ukawa mchungaji, sio ukawa nabii, kama ni mtu wa imani nyingine akawa kama ni shehe, ni nani. Unaweza ukawa wewe hivyo hivyo na professional yako, labda wito wako sio uchungaji, lakini kwa nafasi yako unaweza kumtumikia Mungu. Napenda kumtumikia Mungu kupitia watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Ni akiba moja nzuri sana duniani na hata baada ya duniani pia. Katika vitu muhimu sana ni hivyo. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anampenda Mungu, nafikiri uko hapa, wewe unampenda Mungu na ndio maana uko hapa, tuko hapa tangu tulivyoanza mpaka sasa. Kwa hiyo jiwekee utaratibu mpya wa kufanya kazi ya Mungu kwa kusupport au kusaidia kazi ya Mungu, kama ambavyo umekuwa ukijitoa kusaidia watu wa Mungu, aidha kama unawanunuliaga vyombo, unawanunuliaga nini, unatoa sadaka zao kwao, kwa watu wa Mungu mbalimbali. Basi hii ni sehemu mojawapo pia. Hata kama umewahi kutokea ukafanya vitu kwa watu ambao washapita hapa kwenye kipindi, aidha ukawanunulia uwanja, ukawanunulia nini, chochote kile, alafu tuko na sisi hapa tunaendesha kipindi, tunakwambia tuna changamoto tunapitia, basi kama walivyofanya kule na hapa fanya, kwa sababu baraka za Mungu ziko hapa pia. Sio tu labda kutoa kwa umeona mchungaji labda ameeleza ana changamoto fulani ukatoa tu kwa mchungaji. Sio tu baraka ziko kule peke yake, ziko na hapa pia, kwa sababu ndio maana uko hapa, tuko hapa wote tunamtumikia Mungu, lakini kwa nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo dunia ina mambo mengi sana, tunahitaji kuwa salama na usalama tunaupata kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo penda kumtolea Mungu, penda kutoa sadaka kwa Mungu. Ukitoa haupotezi. Hakuna mtu ambaye ashaye kumpa Mungu alafu akapoteza. Sadaka waga zinasema, zinanena. Ukiwa katika changamoto yoyote, wakati wowote, ukiwa mtoaji kwa Mungu, Mungu anakukumbuka. Kwa hiyo msemeshe Mungu mara kwa mara kwa kumtolea muda wote, uwe katika macho yake anakutazama, kwa sababu mtoaji ambaye anamtolea Mungu katika roho na kweli ana tofauti sana na wewe au mtu ambaye yuko bize na dunia. Kwa hiyo karibu sana mtakatifu wa Mungu, karibu tujoin pamoja kwenye group hili, na mimi nikupe moyo. Wewe mtakatifu wa Mungu, wewe ndio unasababisha dunia kuwa salama kwa sababu ya utakatifu wako. Assume dunia nzima ingekuwa na watu waovu tu, watenda dhambi, wazinzi, wauaji, washirikina, wachawi. Dunia nzima ingekuwa watu waovyo tu. Mungu angekuwa shaipiga dunia muda mrefu sana. Lakini kuna wale wachache ambao wanamfurahisha Mungu, watakatifu. Mmojawapo ni wewe ambaye unatutazama hapa. Nyinyi ni watakatifu ambao ndio mnailinda dunia. Dunia iko salama kwa sababu ya nyinyi watakatifu. Kwa hiyo tuendelee kumtumikia Mungu kwa nafasi zetu bila kujalisha professional yako, daktari, mfanyabiashara, mwekezaji, mtumishi wa Mungu, nani, kwa nafasi yako mtumikie Mungu kwa kujiunganisha na madhabahu, kwa kumtolea. Kwa hiyo karibu sana kwenye group letu kwa ajili ya kutoa. Nitaweka linki hapo chini kwa ajili ya watu kuweza kujoin pamoja na kutoa sadaka zao. Nitaweka linki ya kutoa kwa mwezi ambayo ni 20,000. Linki hapo utaweza kujoin, nitaiweka hapo chini. Utatoa 20 kwa mwezi, lakini ikikupendeza zaidi ni vile unavyojisikia kufanya kwa Mungu. Unaweza ukaangalia ukamtolea zaidi ya hiyo, kwa sababu sadaka si zinatofautiana pia. Yaani unavyomsemesha Mungu kupitia sadaka, kuna kile ambacho unasema hiki Mungu, hiki nataka unifanyie jambo fulani, naye anafanya. Kwa hiyo karibu sana. Mungu akubariki mtu wa Mungu, lakini kusisitize ni kuombe pia, penda kuwa karibu na Mungu, usimwache Mungu. Maisha ya duniani ni mafupi sana, kwa hiyo tumtumikie Mungu bila kujalisha nafasi yetu ni ipi, uko wapi, nchi gani, unafanya nini. Dunia inatukeep busy sana, lakini ubusy wa dunia hauna faida. Kuna maisha ya milele ambayo ni mazuri kabisa kabisa, na ukisikia mtu anakwambia habari za ufalme wa Mungu, penda kusikiliza, usione kitu cha kupuuza. Ni kitu kizuri sana, kwa sababu wakati ulionao ni sasa, pengine hakuna wakati mwingine tena wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo jiandae, siku ukitoka hapa Mungu akakuvishe taji. Hata uko akiwa uko mbinguni Mungu alipo, lakini wewe uko duniani sasa hivi, mfanye ajisikie, ajivunie kupitia wewe, akuone mtumishi wangu fulani ambaye huko hapa unatutazamaga, ajisikie amani, umfurahishe Mungu kwa yote ambayo unayafanya, kwa kutoa sadaka hapa, lakini na maisha yako mengine yawe smart, clean kabisa. Ufalme wa Mungu unakuja, jiandae.